Nipo mjini Beni, jimboni Kivu Kaskazini, nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Nimekutana na Joel Metiandeku. Yeye amepoteza watu wanne wa familia yake akiwemo kaka yake mkubwa. Kisa hiki kilitokea wakati waasi wa ADF waliposhambulia eneo lao mwaka 2018. Bado anavumilia machungu na hakuwahi kufahamu ukweli kuhusu mazingira ya kifo.
Watu washakauawa sana. Kwangu binafsi kwanja nishapoteza watu ine wa faida sana. Kuna ndugu yangu moja wanamuita Poroto, aliuawa kumauaji ya hapa Alungupa. Tulikuwa tuko naye, anatoka naenda kata tu kakao, na tunasikia ke wamemuua au wajambazi wa ADF wanaanja tuita kutelefoni tukue tukue. Iko huzuni ya kabambi sana kabisa yenye tulipotezaka ule mtu, na nikaregrete ndugu wangu Poroto kupotea kuei mauaji juu ya kakao, na kabisa ikatupatia huzuni kabambi sana. Mpaka pale hatujue ukweli kuhusu hii maneno ya mauaji, hatujue nani anakuwa natuchinja. Tuko na confusion kabambi sana, wengine wanasema ni wazungu, wengine wanasema ni mapei zenye ziko karibu na sie, wengine wanasema hata ni ADF, ni arme yetu. Hatuyajua kabisa nani kweli kweli iko na chinja watu huku kwetu muji Beni.
Hivyo anaomba Umoja wa Mataifa kufanya uchunguzi ili wapate kujua ukweli wa mauaji hayo na waliofanya vitendo hivyo wafikishwe mahakamani.
Ndiyo Umoja wa Mataifa itusaidie tujue kwanja ukweli nani iko na chinja batu hapa kwetu Beni, na hata kujua ukweli hawa watu wakamatwe waende mahakamani, hawatabakia tu utukisha wajua mara moja wanabakia hivi. Hapana, Umoja wa Mataifa wakamate waende mahakamani na waadhibiwe kabisa, kwa sababu haiko kawaida kwa mtu achinjiwe hivi saa nyama wanakata shingo. Inaomba wa watu kabisa wajulikane na waende mahakamani.
Ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC MONUSCO, moja ya jukumu lake ni ulinzi wa raia na pia hushirikiana na ofisi ya pamoja ya Umoja wa Mataifa ya haki za binadamu. Jean Tobi Okala ni mkuu wa kitengo cha habari kwa umma, anasema wanaunga mkono serikali ya DRC katika kufuatilia kiukwaji wa haki za binadamu.
Au sein de la MONUSCO, nous avons un bureau qu'on appelle le bureau conjoint des Nations Unies aux droits de l'homme.
Ndani ya MONUSCO tuna ofisi inayoitwa Ofisi ya Pamoja ya Umoja wa Mataifa ya Haki za Binadamu katika suala la mamlaka yake katika mapambano dhidi ya utovu wa nidhamu.
Et dans le cadre de son mandat en matière de lutte contre l'impunité dont je parlais tout à l'heure, ce bureau appuie le gouvernement congolais, notamment les institutions judiciaires, de plusieurs façons.
Hii inaunga mkono serikali ya Kongo, hasa taasisi za mahakama kwa njia kadhaa.
Une de ces façons, c'est ce qu'on appelle le monitoring des violations des droits de l'homme.
Mojawapo ya njia hizo ni ile inayoitwa ufuatiliaji wa ukiukwaji wa haki za binadamu na kesi zote zilizoandikwa.
Et tous les cas sont documentés. Et c'est à partir de ces cas, n'est-ce pas, que le gouvernement, on les partage avec le gouvernement, avec les autorités congolaises.
Ni kutokana na kesi hizi ambazo tunashirikiana na serikali na viongozi wa Kongo kwa misingi ya ushahidi huu ya kesi hizi zilizorekodiwa ambazo tunasaka haki, iwe ya kiraia au kijeshi, kwa kuanzisha uchunguzi na kesi.
C'est à partir de ces évidences, de ces cas documentés, que la justice, qu'elle soit civile ou militaire, initie des enquêtes et des procès.
Na kisha anatoa wito kwa waathiriwa wa vitendo vya ukatili.
C'est que nous encourageons les victimes de ces violations des droits humains à participer à ces procès.
Tunawahimiza waathiriwa wa vitendo vya ukatili na ukiukwaji wa haki za binadamu kushiriki katika kesi hizi.
C'est très important qu'elles voient comment la justice est rendue.
Ni muhimu sana waone jinsi haki inavyotendeka.
Et là, ce qu'il faut dire, c'est qu'un mécanisme de déguisement et parfois de distorsion des voix
Na hapa kinachopaswa kukumbukwa ni kwamba utaratibu wa kuficha na wakati mwingine upotoshaji wa sauti unawekwa ili kuhakikishia waathirika na mashahidi ulinzi wa kutosha dhidi ya vitisho vinavyoweza kutokea.
est mis en place le jour du procès afin de garantir aux victimes et témoins une protection adéquate contre d'éventuelles représailles.
Siku hii inaadhimishwa wakati taratibu za pamoja za ulipaji fidia manusura na waathirika wa vitendo vya ukatili mkubwa kwa maathirika na manusura zimeanzishwa na ofisi ya haki za kibinadamu ya Umoja wa Mataifa katika matukio kadhaa. Mimi ni George Musubao, UNNews, Beni.